Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa video ambayo imeweza kupostiwa, ka video kafupi sana kameweza kupostiwa hapa, Paula pamoja na baba yake, ambapo jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake PFUNK Majani. Alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So Paula akaenda kukutana na babake, wakatoka out na nini, alafu Paula tu hapa ameposti haka ka video na kuandika kwamba "Age with grace Popsy." Age with grace Popsy, akaweka ka emoji cha keki pamoja na love. Sasa huyu hapa tu akaja akasema kwamba mwaga makopa, leo ni siku ya kuzaliwa ya babake Paula, sema neno lolote la kumshauri. So wengine wanasema arudiane na Kajala, wengine wanasema mara kazeka, wengine kila mmoja ameongea lake. Yeah, maana uwanja ni wao. Huyu akaja akasema pia kwamba eti kumshauri jamani. Huyu akaja akasema mimi nawapenda tu hawa watu, Paula pamoja na babake. Yeye akaja akasema sura ya baba kabisa shoga yetu. Maanake huyu hapa anasema Paula sura ni ya babake kabisa. Of course hapo inakuwa ni uhakika zaidi. Inakuwa ni uhakika zaidi kwamba bwana Kajala Masanja hakumchakachua PFUNK Majani. Yakaja akasema Zuu, unajua huyo babako kwamba unajua huyo baba yuko single. Anasema kwamba sitokufundisha kila kitu. Kwa hiyo kama yuko single jamani, nini kitokee? Yakaja akasema kama mapacha vile, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba mimi kwa kweli nawapenda. Anajiita Naika akaja akaweka emoji ya love. Ajax akaja akaweka emoji ya love. Esther Kiricho akaja akaweka emoji ya love. Margaret akaweka emoji ya love. Hani anajiita Hani Saidi akaweka emoji ya love. Chawa anajiita Chawe Etu amekuja na kuweka emoji ya love na kusema happy birthday. Anajiita akamzora akaweka emoji ya love. Kato Princess akaweka emoji ya love. Feti Kombo akaweka emoji ya love. Mwajabu Mashaka akasema happy birthday big dad. Zawadi akaweka emoji ya love. Anthony Everina akaweka emoji ya love. Anajiita Paula Divine akaweka emoji ya love. Anajiita Leila akasema kwamba kajichokea mwenyewe hata mawigi anajionea shida, hata mawigi anajionea shida. So hapa anasema kwamba Paula kajichokea mwenyewe. Anajiita Nei akaweka emoji ya love. Nana akaweka emoji ya love. Grace akaja akaweka emoji ya love. Mari akasema kwamba kopi ya baba kabisa. Anajiita Salumua akasema happy birthday Majani. Sabra akasema kwamba I appreciate this. Lilian akasema kwamba mijanaume mingine ukiachana nayo huzaa kwamba huzaa katu, sijui kwa nini. Anasema pia kwamba kwa nini miwazabali ya Paula tu, nahisi kuna siri kubwa kati ya baba P na mama P. Huyo ana maana gani huyo? Maandiko ovyo ovyo, lakini kama nimejaribu kumuelewa hivi, anasema kwamba mijanume mingine ukiachana nayo huwezi kuzaa tena katu, sijui kwa nini. Anasema pia mimi nawazaga Paula kwamba mimi nimewaza tu kwa nini Paula nahisi kuna siri kubwa kati ya baba P na mama P. Okay. Yeye akaja akasema anajiita Hadija Mabula, akaja akaweka emoji ya love. Neema ya Mungu anasema kwamba mtoto wa kike rafiki ya baba, kwamba mtoto wa kike rafiki ya baba. Jasmini akaweka emoji ya love. Ni Hadi akaweka emoji ya love. Ni Hadi pia akaja akasema Paula bado ni children, kama anavaa hizo bendi za watoto, akaweka emoji ya kucheka. Anajiita It's Belinda akasema copy and paste. Misikati kaja emoji ya love. Anajiita T Lady akasema pua ya Paula wetu sio hii jamani. Anajiita Mujunisi Christian akaja akasema kwamba anajiita Mujuni Christian anasema kwamba God is good.
Sasa pia kwamba sasa kwamba kuna nafurahi kuona kuna upendo na upendo ndo kila kitu aisee. Yakaja akasema jamani, wamefanana sana Paula na babake, Mungu azidi kuwazidishia upendo inshallah. Kwa sababu kwamba happy birthday kwao, kwamba happy birthday kwa PFUNK Majani. Yakaja akasema hadi Karemba woi. Yakaja akasema happy birthday my brother. Na huyu akaja akasema Paula amefanana sana na babake, kwa sababu kwamba Mungu ajalie maisha marefu yenye amani na baraka tele kwa PFUNK Majani. Amin. Naona bwana. So yeah, watu wanaandika comment positive kama hizi, safi kabisa. Na kuwa safi kabisa. Tunaandika comment ambayo hata ieleweki. Unasema PFUNK kazeka. Paula kazeka. Tanzania kuzeka ni uhalifu jamani, msemo wa watu. Yakaja akasema Paula amefanana sana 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 na babake. Paula akafanana sana sana na babake. Of course amefanana mno. Fanana sana. Kwa sababu kwamba Mungu ajalie maisha marefu yenye amani na baraka tele. Amerudia comment huyo. Yakaja akasema kwamba kopi ya babake Paula. Yakaja akasema pia kwamba kumbe Paula ni Mwarabu. Yakaja akasema Paula ni mzungu, babake ni mzungu lakini ni Mtanzania. Okay. So hapa anasema Paula sio Mwarabu bali ni mzungu. Paula sio Mwarabu bali ni mzungu. Taja Mwarabu nikakumbuka Mwarabu fighter. Bodyguard ambaye kiukweli alipata sana umaarufu kipindi yuko na Diamond Platnumz kutokana na matukio yake mbalimbali. Unaona bwana. Hivi kati ya Mwarabu pamoja na huyu ambaye aliyopo kwa sasa hivi, nani ambaye kidogo nani kidogo ambaye jina lake ni kubwa zaidi? Yakaja akasema pia kwamba nimemisi kweli kweli Paula Walai. Nimemisi kweli kweli Paula Walai.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.